Achwa na kitoto kimeparara kama yeye. Ulikuwa unanitusi ukiniambia saa hii ndo unamtunza. Saa hii uko wapi? Nilikwambia usinitusi, huyu mwanamume atatulia na wewe. Sasa si umeona? Hakutulia na wewe, saa hii ako na mwanamke mwingine. Motherfucking bitch. Unatusi hadi mamangu ukiniambia ati surname yako ni Mwikali. That's why you can't keep a man. Saa hii uko na yeye. Uko na yeye saa hii. Sasa uko na yeye unatusi mtu na wazazi wake. Hata nilikuwa nadhani umekaa maisha mzuri sana. Nonsense, hata una adabu. Ulikuwa unanitusi nikioshea Waarabu vyombo mimi. Wewe ni venye tu ni
Acha nikwambie, healing takes time. Na venye huyu ana heal si venye mwingine ana healingi. Kama kuheal yako ina consist of kutusi hao wenye walikukosea ama kufanya vitu zote zenye una feel ndo uheal, please do that. Kama sahii sija heal, niko na school fees nafaa kulipa, sina. Sina school fees, nalea watoto peke yangu. So sija heal by the ni ukweli, sija heal. Mwanaume bado anaoa, ashughuliki na watoto wake. Kama sahii ameoa tena. So kuheal ina taking time, especially when you have kids you are raising. Kama kuna watoto unawalea, unaona tu unakumbuka hauna kitu ya kuwapea ama una school fees ama unakumbuka baba yao bado anazurura, itakutake time. Healing takes time na mtu ana heal kivyake. Sija heal ni ukweli. So Monique, you are right, you are correct.
We, kwa kina Ndoa sasa ndio huko. Mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu. Sasa huu msichana, this lady mwenye anarekodi hiyo video, inasemekana kuwa alitoka Kenya, ama yeye mwenyewe ameelezea kusema alitoka Kenya akaenda kufanya kazi nchi za ng'ambo, yani ama ukipenda Saudi Arabia. So anasema kuwa ile time yenye alitoka alisindikizwa na bwana yake, okay, na akaacha watoto akamwachia mume wake ama bwanake akamwachia watoto wao. So akaenda Saudi Arabia. Vyenye alienda Saudi Arabia, I think mwanaume alisikia hapana, eh? Hii kitu lazima ikuwe tu inalala ndani, hii kitu lazima ikuwe inalala ndani. Akasikia haezi vumilia, okay? So venye alisikia haezi vumilia, akachukua mwanamke na akamweka kwa nyumba. But mjue kuwa ule mbibi ama ule mama watoto hakuwa anajua kuwa huyu mwanaume ako na mtu. Sasa huyu madam mwenye alioleka kule akafikiria afanye ule mwanamke surprise. Akamwambia hata tunakaanga na yeye, tunakaa na yeye, mimi na yeye tunakaa nyumba moja. Na akamstua kwanza ile sasa surprise. Akamwambia hata unajua nini, niko na mimba yake. Okay? Sasa huyo ni msichana anaambia ule mwanamke mwenye alikuwa bibi ya huyu mwanaume kuwa ashapata mimba na wanaishi pamoja. Lakini aliongezea na akamuuliza, kweli mlikuwa mnakaaje na huyu mwanaume? Kwa huyu mwanaume mimi na feel ni narcissist. Okay? Mwanamke ashaanza kukapitia. But walienda tu hivyo wakichat. Ilikuwa imeonekana the first thing conversation ilikuwa nzuri, but ikafika mahali ukiangalia ile conversation ya wao wawili unapata kuna kawivu mahali. Ule mwanamke mwenye alikuwa kule alikuwa anasikia wivu, anauliza huyu mwanamke, na sasa mbona humwambiangi asaidie watoto wake? So that means huyu mwanaume alifika mahali sasa akaacha kusaidia watoto. Mbona humwambiangi asaidie watoto wake? Okay. Lakini yeye akamwambia mimi hata siwezi mwambia kwa unajua huyu mwanaume nikimwambia mambo ni kelele tu. Okay? Akasema kuwa the moment yeye alimove in, the moment alipata mimba na akamove in kukaa na huyo mwanaume, ndio tu huyo mwanaume alienda akakuwa mkali. Okay? Aya. So the conversation ilikuwa inaonekana ikiwa sawa, but sijui ni wapi ilienda hawa wawili wakacollide. Yani ikakuwa sasa ni vita yenye ilienda mpaka kwa mtandao, wakaanza kuanikana wao kwa wao. Okay? Huyo anaanika huyo anamwambia hata unaoshanga choo, hata una aibu unaenda kuoshea Mwarabu choo na watoto wako umeacha huku wakiteseka, mimi hata ndio niko na bwanako, acha nikutuzie, we tulia. Aya, naye ule anamwambia acha nikuambie, huyo mwanaume hatawahi tulia na wewe, Hata utakuwa na yeye na atakuja tu akuache kama mko na yeye, na ataenda na atafute mwingine. Mnamwambia sasa acha kiburi. Sasa si contract ya ule mwenye alikuwa ameenda pale, bibi ya ule mwanaume wa kwanza, contract iliisha. Vyenye iliisha sasa ndio amerudi hapo nyumbani. Sasa ndio mnaona pale ana record hizo video. I think huyu mwanamke ako na hasira sana, na si hata hasira tu. Huyu mwanamke hata ukiangalia kwa the conversation, unajua huyu mwanamke yeye mwenyewe anataka kujifanya ni mzuri, okay? But hata yeye hakuwa mzuri. 'Cause let me tell you guys, mimi kitu ya kwanza, okay, mimi nikisikia kuna mtu like okay, tuko na huyo mtu ashaoa, ako na nini mwingine, kuna zile nini zenye mimi decision zenye nitamake mimi kama mimi, okay? Okay, nisikie ule mwanamke ani text mimi, okay, nitamwambia sasa, kama we ndio uko na yeye, we kaa na yeye, okay? Shida zake we zijue, ukae nazo unyamaze, 'cause we ndio uko naye. Mauzuri zake we kaa nazo, ujue we ndio uko naye, na ni mbroke, nimpatie broke. But huyu mwanamke aliendelea tu kuongea na ule mwanamke mwenye aliolewa. Sasa anaendelea tu kuongea na yeye. Sasa unajua ni kama ilifika mahali wivu ikaingia, na that is normal guys, that is normal. Wivu iko kila mahali, hata mi niko na wivu, okay? Kila mtu ako na wivu, especially kama bado ulikuwa unapenda mtu, 'cause unasikia huyu mwanamke alitoka Kenya na bwanake ndio alimzidi mpaka bus station, akaenda akachukua gari akaenda moja kwa moja mpaka airport. Kwa hivyo hawa watu bado walikuwa wapenzi, na unajua hata ule bwana hakumwambia ati alichukua huyu mwanamke na akamweka pale kwa nyumba, so ilipata huyu mwanamke in surprise. Hata kama ule mwanamke maybe alikuwa anasikia, alikuwa tu anasikia kusikia, lakini hakuwa ameverify ni ukweli. Unaona, sasa ameverify kutoka, tunasemanga from the horse's mouth. Ye ndio huyo mwanamke amemtext akamwambia yeye, mi ndio niko na huyo mwanaume wako, lakini huyu mwanaume ni narcissist. Okay? Sasa huyu mwanamke mwenye alikuwa kule Saudi Arabia, venye alifika Kenya akasema lazima na mimi washaachana, lazima na mimi niende nimtafute kabisa, nijue ako hapa, alafu sasa nikishamuona nimchukue video, na venye alikuwa ananianika pia mimi nianike yeye tena. So guys, ndio hiyo mnaona hapo, hawa wawili wanaleteana vichwa hapo. And let me tell you guys, huyo mwanamke hata mwenye ako na mtoto nimempenda sana. Kama huyo maybe angekuwa na mtoto, kama ni mimi na nikuwe sikuwa na mtoto, ai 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 ai, kale kavita kenye kangenuka pale, let me tell you guys, lazima kuna mtu mwenye leo angelala ward, eh? But sometimes it's not necessary because maybe unaweza kuenda kutoa vita hivyo ugoge mtu vibaya. My friend, tukuone kule kwa Simon Kibe, watu wangu jeraine sito, Tukuone ukisema ilikuwa bahati baya, even I didn't mean it, oh, nilitoka Saudi Arabia, oh, maybe nilikuwa na mburi, vitu kama hizo. It's not necessary. Vita guys, vyenye huo hata huyo that's madam venye amebehave nimeipenda sana, cause huo mwanamke amemuongelesha tu mara moja, alafu akakuwa tu anahepa kamera, anatoka, yani hatakiwa. And that lady, I think she's very very mature. Huyo mwanamke mwenye anafuatwa na hiyo kamera, she's very mature. Mtu mwenye anaonekana ni mtu wa mdomo ni huyu sasa alikuwa Saudi Arabia, bado haja heal, ako na uchungu, ako na uchungu mwingi sana na ule mwanamke. And sometimes I feel it's not necessary. It's not, wao watu hujui mahali wametoana. Hujui ama watakuja kuishi pamoja. You don't know. Mimi nasemanga kama umemove, kama umetoka mahali, toka na roho moja. And let me tell you guys, like mimi nikitoka, natoka na roho, siangalii nyuma. That is the best thing. Eh? Ukitoka mahali acha kushinda kuangalia nyuma. Kama umesikia umechoka na mtu, toka tu, nenda roho safi. Acha kushinda kuangalia nyuma ati wao watu wanafanya nini, wana nini. Waache.
We enda lea watoto wako, kama huyo madam mwenye ametoka Saudi aende alee watoto. Kumwanika ule mwanamke hakuna kitu ita nini maisha yake. Kama ni kinembe ya nyako tuliona ili trend huku kwote, ni mtu mwenye amebeba mtoto wake vizuri ati aanikwe juu amechukua bwana ya watu. Saa hizi kila mtu, karibu kila mtu ako na bwana ya wenyewe. Saa hizi yani hii nchi si venye ilikuwa kitambo. Ha? We, mambo ni mengi, wakati ni mchache watu wangu. Saa hizi si kama kitambo venye mambo ilikuanga, mambo imegeuka. So hakuna haja ya kutoa vita za ujinga. Eh? Hakuna kozi, utaenda pale mtaumizana. Huyo mwanaume mtamuacha tu huku akitembeza hizo mirija zake. Atakuwa tu anazitembeza watu wangu. Na nyinyi tu pale, mtu mmoja aende jela, mwingine auawe, ukuwe tu kila wakati uko na stress, uliua mtu. Hakuna haja. Muache, acha mtu, move on, fanya mambo zako, tengeneza life yako, tafuta pesa. That is the best thing. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache, na wapenda sana. See you in the next video. Bye bye. Much love.